Kidogo tofauti, manake kumbuka bajeti itakuwa inasomwa Alhamisi wiki ijayo, na hivyo basi tunataka tu kudokezea dokezea yale ambayo yanaibuka kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Kwa hivyo leo hii tuzungumzia swala zima linalofungamana na sekta ya vileo. Mtazamaji, siko peke yangu hapa, niko na Dennis Ochieng Odongi. Huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanyi biashara wa pombe na wamiliki wa baa, ukipenda Bar Lita, Bewa la Embakasi West hapa Nairobi. Karibu sana.
Asante.
Umeshinda vyema?
Nimeshinda vyema, Cecilia, na nimefurahi kwa mwaliko wenu tujadili hii jambo, manake ni jambo imekuwa nzito sana na twahofia kuwa itaathiri watu pakubwa.
Naam. Pakubwa. Kabla tuje kwa athari zake, pengine mdokezee tu ule mtazamaji wa kawaida, ni kipi anapaswa kufahamu ambacho kiko kwenye huu mswada wa fedha mwaka 2024, na huenda basi iwapo yeye ni mpenzi wa kubugia vileo ataathirika.
Kwa hiyo mswada ambapo inaongelelewa ama ambao tunaitarajia ina madhara kuwa, manake kuna ushuru ambapo inaongezwa kwa vileo ama kwa spirits zile inatengeza nyingi ya hizi vileo.
Naam. Naam.
So hizo wakati wataongeza ama kuondolewa kwa kuongezwa kwa ushuru kwa hizo spirit, inamaanisha wazi kuwa gharama itaenda juu ya pombe, ya kutengeza pombe, na gharama ikishaenda juu kwa kutengeza pombe, inabidi pia muuzaji ataongeza gharama, mtengezaji ataongeza gharama. Kwa hivyo hii gharama itafikia mpaka mtu wa chini kabisa. Huu mswada ambapo unakuja ina vipengee kadha wa kadha ambapo inaongelelea sana sana kuongeza bidhaa zile zinahusika kwa kutengeza pombe, na inaongeza tena gharama ya kufanya nini? Kutengeza pombe. Na wakati huo, wajua, tumekuwa mara kwa mara watu wanaongea juu ya pombe. Hatufai kuongea sana juu ya pombe, manake hii pombe ni biashara kwa watu wengine. Ya pili, hii pombe tunaongelelea pia ni tunauzia watu starehe, hatuuzii watu pombe. Tunauzia watu starehe. So hakuna nchi ambayo inaweza endelea kama watu hawana starehe, na watu pia, kila mtu ana njia yake ya starehe.
Kila mtu na njia yake ya starehe.
Yes. Na hii sekta ya vileo imeajiri watu wengi sana, ambapo tukiacha hata wenye wanatumia, imeajiri watu. Na kuajiri watu, huwa tunasema huwa ndio sekta kubwa sana ambapo watu huwa hawaoni. Wakisikia tu mambo ya pombe wanaona tu wanaihusisha na ulevi, ihali hawaangalii mapato. Hii sekta inaajiri mpaka mama mboga, mama mboga ambaye ako pale chini, anauza mboga kwa kibanda. Kuna jamaa ako pale na baa yake ama restaurant yake, atanunua nyama hapo, atanunua nyanya kwa mama mboga, atengezee wateja wake. Mama mboga atakuwa amefaidika kutoka kwa ile biashara ya kufanya nini? Kuuza pombe. So hatufai kuongelea mambo ya pombe peke yake.
Tuiangalie kwa mduara, lakini pengine kidogo tu, si mara ya kwanza pombe inaongezwa bei, hususan kabla ya bajeti kusomwa. Miaka nenda miaka rudi, pombe ni mojawapo, ni anasa ambazo huwa zinalengwa sana, iwe pia vile vile kwa mfano vilimbwende vya warembo vinalengwa sana. Sijui kwa nini zamu hii pengine mmekuwa walalahoi sana, kwa nini?
Zamu hii tumepigwa sana. Manake unakumbuka miezi imepita, miezi kama mbili zimepita, waziri Bwana Kindiki alitoa some directives kama 26. Na hizi ukiangalia zilikuwa zinaangazia sana sana mambo ya pombe. Ni kama hii tunaona hii biashara inapigwa kabisa. Na hatujapata haswa kwa nini inapigwa, ihali hatuhusishwi katika mambo maongeleo ile inaleta inatupeleka kwa hizi mambo. So ni tumepigwa kabisa katika hii sekta, na ni kama pombe inapigwa sana bila kuangalia faida yake na vile inachangia kwa uchumi ya nchi.
Naam.
Yes.
Pengine vita hivi unaona kama vitafua dafu kwa mfano, manake wengine wanahofia basi kwamba huenda sasa watu wakakimbilia basi vileo ambavyo ni vya bei nafuu. Sijui kama mmewasilisha nyinyi malalamishi yenu katika vile vikao vya umma ambavyo vimekuwa vikiendelea pale kwenye kamati ya bunge, ama mnatarajia kwenda lini na mnadhani mtasikizwa?
Tunaongea na tunatarajia tutasikizwa. Kama kuna nia ya kusikiza wananchi ama kuna nia ya kusikiza watu wa biashara wa chini, tuna imani kuwa tutasikizwa.
Naam.
Manake tukiangalia sisi kama Balita huwa tunapigania, pia sisi tunapigana na pombe haramu.
Naam.
Pia sisi hatutaki pombe haramu.
Kivipi?
Njia ile inafanya tutaki pombe haramu. Pombe haramu inaumiza, inaathiri wateja wetu. Pombe haramu pia inafanya vijana wetu wanapotea. Pombe haramu ikiingia inafanya mtu anapotea mwelekeo na inaharibu biashara zile nzuri. So na wana, hao ndio wenye hao wanahusika na pombe haramu ndio wanaribia biashara wale wanafanya biashara halisi biashara. Manake pombe haramu bei yake huwa ni chini, na sasa hiyo ndio tunahofia. Manake serikali ikiendelea na kupitisha hii mswada wa kuongeza ushuru kwa hizi pombe, itabidi sasa wafanyabiashara wengi wafunge vilabu zao, wale wanafanya biashara halisi wafunge vilabu zao na wafanye nini, waanze waondoke. Wakifunga vilabu, wenye wafanyikazi watapoteza kazi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna wanabiashara wengine pia ambapo wanahusika na biashara ya pombe watakosa kazi, kama watu wa bodaboda, watu wa Uber au wanaitwa Uber ama taxi watapoteza kazi.
Naam.
Tushaongelea mambo ya wafanyabiashara au wengine kama mama mboga na au wakuzaji wengine watapoteza kazi. Vijana wetu watarudi kupiga watu ngeta, maanake wakishapoteza kazi watarudi kupiga ngeta. Na sasa, kwa sasa hivi ni vile hatupati, huwa serikali hawatupatii masikio. Wao ni kupigana tu na pombe, hawatupatii masikio. Manake tangu hii vita ya kupigana na pombe ianze, vilabu nyingi sana zimefungwa. Kama area yangu nusu za vilabu zimefungwa. Sasa vijana wale wananunua pombe ya pesa kidogo na ni halali, hawana mali ya kutumia. Wanafanya nini? Wanaenda kunywa hizo pombe haramu. Wanatafuta mali kuna chang'aa, wanatafuta mali kuna kitu chochote inaweza fanya walewe, na hizo vichochoro ziko. Kwa hivyo wakianza kunywa pombe kwa vichochoro, hiyo ndio hatari kubwa zaidi. Manake saa zile klabu yangu nimefunga, wale wateja nilikuwa nauzia lazima watatafuta mahali watakunywa ama wataenda kupata starehe.
Naam.
Kama mahali anaenda hawezi fika bei, anafanya nini? Lazima atafute njia ingine ya kulewa. Kwa hivyo kufunga kuongeza bei ya pombe ni kuumiza uchumi wa hiyo sekta. Manake hawa watu wengi sana watarudia kukunywa pombe sio halali, watatafuta njia za kukulewa wasipotumia pombe halali. Yeah.
Pengine tuzungumzie kodi nyingine ambayo huenda ikatozwa, na hii ni kwenye bima ya magari ile ya asilimia 2.5. Sijui nyinyi mnaona kama watu ambao wao ni washikadau magari ya kusafirisha, sijui mmeangalia pia vile vile kodi ya aina hiyo na itawaathiri vipi kwa mfano wafanye biashara kama nyinyi wa Balit?
Kweli kabisa. Nimekuelezea hapo mbeleni kuwa hii mswada ina athari kubwa sana kwa hii sekta yetu.
Naam.
Manake sisi tunatumia transport sana, tunatumia usafiri sana wa magari na bidhaa zetu karibu zote inatumia transport.
Naam.
Wakati ushuru itaongezwa kwa mambo ya magari, inamaanisha kuwa watafanya nini? Pia wataongeza services zao. Wakiongeza services zao, wakiongeza bei ya usafiri, hiyo gharama yote inafanya nini? Inarudia mwananchi wa kawaida. Manake wakati mtu anataka kusafirisha pombe, anataka kutolewa pombe, pengine atolewe pombe kwa distributor mpaka kwa duka lake, anatumia transport. Huyu transport ikiongezwa ina athari kubwa sana. Sababu ina athari kubwa na tunahofia itafika mahali pombe ambayo inauzwa kwa sasa shilingi 350, tunahofia itauzwa shilingi 700. Manake gharama sasa ya kufanya biashara imekuwa juu sana. Na usisahau bado katika hizi mambo bado kuna ushuru tena, tuliongezewa bei za leseni na county government all over the country. County government waliongeza bei za leseni. Kwa hivyo Imekuwa ngumu sana kufanya biashara. Na tena sasa tulikuwa tunafikiria kutakuwa na tutapata ulegefu kidogo.
Mm.
Sasa tena ndio imekuwa tunangojea sasa Finance Bill 2024 ambapo ina uzito kabisa kwa mfanyibiashara wa chini na kwa mtu wa kawaida ambaye ana mapato kubwa na pia anataka kwenda kuishi.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo mambo ya ushuru kwa magari kuongezwa, hiyo tayari ni gharama kwetu.
Mm.
Yes.
Mm-hmm. Kunao washikadau ambao wanapendekeza kwamba ushuru huu basi usitozwe mara moja, kwa mfano usambazwe kwa kipindi cha miaka kadhaa, miaka 4. Kuna washikadau ambao wamependekeza hivyo kwenye sekta hii ya vileo. Sijui kama mwapendekeza nini haswa, ili pengine iwapo kodi hizi bado zitatozwa basi zisije zikawafinya sana na kuwafukuza hawa wawekezaji.
Tuna pendekezo letu kubwa ni kuwa pia serikali ndio wanataka tunataka wapate ushuru, lakini mtu wa kawaida pia lazima angaliwe.
Mm. Naam.
Kwa hivyo kwa kina, pendekezo letu ni kuwa ushuru uwe wa kiwango ambapo mwananchi haumii, iwe katika kiwango ambapo tuna mtu hata akitoshwa ushuru asikini kama anafinyiliwa.
Mm. Mm. Mm.
So iangaliwe, warudi chini waangalie kuwa watafanya nini ili mwananchi wa kawaida asiumie. Manake kwa sasa tayari mwananchi anaumia. Mwananchi anaumia na biashara ndogo ndogo zinaumia sana.
Mm.
Na vile nilikuelezea awali, zimefungwa nyingi.
Mm.
Watu wa biashara ya chini wamefunga biashara zao wengi sana. Manake ukiangalia gharama ya kufanya biashara imekuwa juu sana.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo ushuru tutoshwe, lakini iwe ni ushuru ambapo mtu wa kawaida asikii kama anafinyika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini serikali itashikilia msimamo wake kwamba hii ni njia ya kupigana na pombe haramu. Sijui kama nyinyi mmewahi mkaitwa kwenye ile meza ya kujaribu basi kukabiliana na hii pombe ambayo mara nyingi ni pombe haramu. Watasema kwamba wanafanya hivyo ndio hii pombe isiendelee kuuzwa. Sijui unadhani basi njia nzuri zaidi ya kukabiliana na hii pombe ambayo mara nyingi ni vijana, kizazi kipya ambao wanaathirika, itakuwaje basi? Watumie mbinu gani kwa mfano?
Kupigana na pombe haramu, wahusishe wauzaji wa pombe. Tutawapatia mwelekeo wa kupigana na hii pombe haramu. Manake wauzaji wa pombe haramu, wauzaji wa pombe ndio wanajua pombe haramu, wanajua pombe, wale wanaouza pombe haramu.
Mm.
So tukihusishwa katika hizi mazungumzo, jawabu haitakosekana. Ndio watusikie pia, wajue tuna nia gani na tuna lengo gani.
Mm. Mm.
Sio tu pombe ikisikika ni pombe ni mbaya, pombe ni mbaya, ikisikika pombe ni mbaya, pombe ni mbaya. Ihali wanasahau kwa hii pombe kuna watu wengi sana ambao inawalisha. Yes, kuna watu wengi sana ambao inawalisha, hasa wasichana, single, madada zetu single ladies, wengi wameingia kwa hiyo biashara na wanafanya biashara halali, wana struggle, wanapata hizo maleseni ya kufanya biashara, kisha bado wakishapata hizo maleseni sasa unaona tena masharti zingine zinaondokea, zile zinatokea, zile zinakuwa mzito sana ambapo mtu haizi afford.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
So ile kitu tunaomba serikali ni kuwa watuite kwa mazungumzo bila kutupiga.
Naam. Mhm. Mm.
Sisi hatuna vita na serikali na tunapenda serikali, lakini wao ni kama wametusahau.
Mm.
Serikali imekuwa ni kama sasa huyu mtu wa kawaida tena hayana sauti.
Naam.
Tunaendelea kufinyiliwa zaidi na maisha imeendelea kuwa mzito kwa mtu wa kawaida.
Mm.
Imeendelea kuwa mzito kwa mtu wa kawaida, na ndipo sasa tunaomba ikiwezekana huu mswada wa ushuru uangaliwe.
Mm. Mm.
Yeah. Hii Finance Bill 2024 iangaliwe, manake ina uzito kabisa.
Iangaliwe tena. Mm.
Tukirudi hata kwa magari bado pande ya bima pia bado kuna shida.
Naam.
Manake bima itapanda. Bima ya gari ikishapanda inamaanisha kuna watu wengine watatoa magari zao barabarani.
Mhm. Mhm.
Kama huwezi lipia, huwezi gharamia bima, utatoa gari yako barabarani.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukitoa gari lako barabarani itamaanisha kutakuwa na unadra wa usafiri.
Naam.
Wakati kuna unadra wa usafiri, Nani anaumia? Mwananchi wa kawaida ndiye anaumia. Na wale watabaki kwa biashara, gharama ya kusafiri itakuwa juu sana. Ambapo
Basi wengine watasema basi pengine ukiona ushuru umekuwa juu kwenye hiyo sekta basi ugeukie biashara nyingine. Kwa mfano miraa tumeona wakipigwa vita, wakaambiwa basi wapo muona inapigwa vita zaidi, basi mgeukie biashara nyingine. Je, mmewazia hilo kwa mfano? Maana wengine wanasema watahama humu nchini waende wakafanye biashara kwingine.
Ya, ni kweli. Na juzi nimeona katika nakala mtu akisema ukiona umewezwa na biashara kajaribu nchi nyingine. Ni kweli, hiyo pia ni jawabu. Kuna watu watawacha biashara na waende nchi nyingine, lakini hiyo sio suluhu. Manake heri watu watoshe ushuru na wa comply, compliance iwe juu kuliko, manake sasa wakianza kutosha ushuru ile iko juu zaidi, ile mtu hawezi itafanya nini? Atakwepa sasa kulipa ushuru kabisa. Kwa hivyo hata ile ndogo angelipa hatalipa sasa, manake amefinywa. Kama kuna sasa hii story imekuja ya digital electronic invoice hii ambapo tukifanya biashara na wewe inafaa nikupatie invoice kutoka kwa KRA, ndifanye nini ndio unilipe. Kwa biashara ndogo ndogo haiko practical, hao watu hawatawezana na hizo mambo. Inafaa kwanza kuwe na mafunzo vile hizi mambo inafanywa, kuwe na mafunzo, watu wazoeshwe na hizi sheria na ziletwe pole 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 bila kuletewa mara moja mpaka sasa watu inafika kiwango watu wanachanganyikiwa.
Naam.
Yeah.
Naam, pengine tunapomalizia sasa hilo swala zima la wale ambao wanakwepa kodi, tumeshuhudia awali baadhi ya kampuni moja mfano pale maeneo ya Thika ilikuwa imehusika kwenye ukwepaji wa kodi, lakini serikali hapa inasema iko radhi kupoteza hii kodi. Tulimsikia Waziri Kindiki akisema tuko radhi kupoteza hii kodi, lakini hii pombe tunapiga vita. Kwa nini basi serikali wa upande huu wanasema wanataka huo ushuru, lakini wao wamesisitiza? Sasa nyinyi mwalia, mnadhani kwamba mtasikizwa kweli?
Wajua sasa tunatarajia kuwa tusikizwe, manake hao viongozi ni sisi tunawaweka pale, na kama ni sisi tunaweka pale inafaa watusikize, manake kama hawatusikizi inamaanisha kuwa hatuna dhamani kwao na hatuwezi endelea kuishi hivyo.
Naam.
Ndio sababu tunasema tuna pia sisi tunaunga mkono vita dhidi ya pombe haramu, na pia sisi tunataka serikali wapate kodi, lakini haya mambo yote tuhusishwe, tuongee, watu waelewane, haswa kwa sekta yetu ya vileo.
Naam.
Tuhusishwe, watu waongee, wapate suluhisho.
Naam.
Kumekuwa na maongezi hapo mbeleni wakati haya yote yalianza, sio miaka ya awali, hata hii mwaka tu kumekuwa na maongezi zimekuwa zikiendelea, but yote inakuwa ni kunakuwa na ugumu, ni kama wako na very hard stand kuwa kuna vitu lazima zifanyike.
Miaka ya awali.
Lakini ukiangalia haswa wale watu wanastarehe kwa kutumia pombe safi na pombe halisi ni wangwana sana.
Halali.
Ni wangwana sana. Hata hao viongozi wetu tunawajua ni wateja wetu pia. Kuna wale wateja wetu pia tunawauzia. Do you want to say ni watu wenye hawajielewi. So pombe pia sisi tunapigana na pombe haramu, ndio tuondoe vijana wetu wasikunywe vitu zinawadhuru, uzazi iendelee.
Bila shaka.
Yes.
Kauli zako za mwisho, bajeti itakuwa inasomwa Alhamisi wiki hii, sijui mnaelekea lini kule pengine kuwasilisha maoni yenu kwenye vikao hivyo vya umma, na itakuwaje iwapo basi itapitishwa, mna la kufanya kweli?
Kama Balita already tumechambua, mawakili wetu wamechambua hiyo bajeti na wametutafsiria, na tunajua kuwa tushapatiana petition yetu pia, maoni yetu tumepatiana, tushawaelezea mambo ambayo tunatarajia. So tuna imani tutasikizwa, na lakini tusiposikizwa, naye mwananchi akuwe tayari kubeba mzigo mzito zaidi ya ile anabeba sasa.
Naam.
Already kuna mzigo mzito ambaye mwananchi amebeba kwa hii mambo ya kodi, Na sasa kama tutasikizwa na serikali wataendelea na mambo ya huu mswada, inamaanisha kuwa mzigo utaendelea kuwa mzito sana na sio nzuri kwa nchi.
Ndio njia mwafaka bila shaka ya kutamatisha sehemu hii ya mahojiano. Asante sana Dennis Ochieng Odongi. Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wa pombe na wamiliki wa baa ukipenda Bali Tabewa la Embakasi West. Asante sana kwa muda wako na vile vile kauli zako. Tunatumai kwamba kilio chenu kitasikizwa. Naam, bila shaka mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kwenye sehemu hii, lakini kabla tuondoke, wacha niangazie taarifa.